WAZIRI MKUU Kassim Majaliwa ameitaka Wizara ya Maliasili na Utalii kuendelea kusimamia kwa ukaribu na kuhakikisha shughuli za ujenzi katika kijiji cha Msomera kilichopo Handeni mkoa wa Tanga zinakamilika haraka. Amesema kuwa wizara hiyo inapaswa kuhakikisha inaendelea kutoa elimu kwa wakazi wa Ngorongoro waliojiandikisha kuhama kwa hiari, na nukuu, "Zoezi hili linaloendelea la kuimarisha miundombinu ikiwemo upimaji wa viwanja litawanufaisha wakazi wa Msomera pamoja na hao wanaohamia eneo hili." Mwisho kunukuu. Waziri Mkuu amesema haya jana Jumapili Aprili 24, 2022 alipokagua maendeleo ya ujenzi wa miundombinu mbalimbali katika kijiji cha Msomera kilichopo Handeni mkoani Tanga kwa ajili ya wakazi wa Ngorongoro waliokubali kuhamia kwenye kijiji hicho ili kupisha shughuli za uhifadhi kwa maendeleo ya taifa.
Mheshimiwa Rais anapofanya haya, Watanzania lazima tumuunge mkono. Ni wajibu wetu kumuunga mkono kiongozi wetu wa nchi. Anafanya haya kwa maslahi ya Watanzania, anafanya haya kwa maslahi yetu sote. Kiongozi wa nchi ana mpango kazi, leo anafanya hili, kesho anafanya hili, kesho anafanya hili. Tuache kusema bora afanye hili badala ya hili, kwa sababu tunaenda tuna mpango kazi. Ana mwaka mmoja. Katika mwaka mmoja ameimarisha uchumi, amefungua milango ya mahusiano ya Tanzania na nchi za nje, amefungua milango ya kibiashara kwenye uwekezaji. Leo anakuja kwenye tour, kwenye mambo ya utalii. Ni mpango kazi. Kwa hiyo tuna wajibu wa kumuunga kila hatua anayoipanga ili tufike hatua nzuri. Nimeona juzi wanahabari wameanza kujiweka pamoja na kumuunga mkono Mheshimiwa Rais. Liko kundi nimeliona limesema wana mitandao ya kijamii shiriki, mitandao ya kijamii na wana jambo lao, jambo zuri sana. Ni vyema sasa tukaiga vyombo vingine vyote pia tukaingia kutangaza jambo hili. Wale wana mitandao ya kijamii ambao wamejiunga pamoja, ambao wana jambo la kumsaidia Mheshimiwa Rais katika kutangaza utalii, waendelee vizuri, na wengine waongezeke, na wengine pia wenye fursa, wenye vyombo binafsi nao pia wamuunge mkono rais wetu kwenye hili. Tunahitaji Watanzania wote tushikamane pamoja ili kila mpango unaopangwa unakwenda kuleta matokeo, na katika hili tunaamini tutapata matokeo. Baada ya Mheshimiwa Rais kufungua ruti eneo hili la utalii na kwenda Marekani, juzi tumepokea ndege tatu zilizosheheni watalii kutoka Israel na wote wako nchini. Watalii 706 wameingia nchini. Kama wanaingia mara moja, tukipata ruti kama hizo kutoka Marekani, kutoka China, Uingereza na maeneo mengine, pamoja na sisi wenyewe tutavunja rekodi ya wenzetu ambao wakati wote wanadhani watatushinda. Tanzania oye! Mama Samia oye! Royal Tour oye! Ni wajibu wetu tumuunge mkono rais wetu kwenye mkakati huu. Ndugu zetu ambao wanakuja hapa, tumeendelea kuhakikishia kwamba tunapowaondoa kule Ngorongoro tutafanya uthamini wa mali zao, hasa nyumba wanaoiacha ambayo tutabidi tuiondoe. Tukishafanya uthamini tutawalipa, lakini tunajua pale nyumba nyingi hazina thamani kubwa, na tunajua watakuja hapa ugenini. Tunaandaa utaratibu. Mheshimiwa Rais ameridhia hawa wakija hapa wasihangaike, kwa sababu wamejitoa wenyewe na wanaamua kuja kuishi ugenini, lakini tutawapa huduma zote. Tutawasafirisha kwa mabasi, tutaandaa malori ya kubeba fenicha zao kama zipo, tutaandaa malori ya kubeba mifugo yao, wanafuatana nayo mpaka hapa. Tunashusha kwenye bloko yake na ng'ombe wake, fenicha anaingiza kwenye nyumba, analala kwenye nyumba ambayo ni ready made, iliyo tayari imejengwa, wala hajengi nyumba tena. Lakini kwa kuwa ataanza maisha pale wiki ile, shida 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 zile, kupata hiki na hiki ni ngumu. Mheshimiwa Rais ameridhia, anaendelea kuona uwezekano pia kama tunaweza tukaweka kitu chochote cha kwenye tathmini yao ile, ili imwezeshe kuanza maisha vizuri. Kwa hiyo serikali imeandaa utaratibu wa kuwafanya wanaohama hawapati shida katika kuanza maisha hapa Msomera. Na wanamsomera, hii ni fursa, anzisheni biashara, maduka hapa, tuleta kundi kubwa zinazidi kupata huduma, mafuta ya taa, Wanahitaji hapa kununua chochote. Kwa hiyo imarisheni maduka pale kijijini. Na hao wanakijiji wanajua wakija hapa wanaweza kuanzisha na duka lao huru. Ndio hizo fursa ambazo nataka na wao washiriki na waendelee kuenjoy ndani ya nchi yao. Kwa hiyo ndugu zetu ambao wamejiandikisha wasiwe na mashaka, waendelee kujiandikisha. Utaratibu huu unaotumika kwa Ngorongoro ni kwa ajili ya Ngorongoro tu. Isichukuliwe kwamba mtu mwingine mahali pengine wakiamua kuhama utaratibu utakuwa kama Ngorongoro. Kwa sababu Ngorongoro wenzetu wamekaa kwa muda mwingi na serikali inajua wamekaa miaka mingi. Walishakaa wakaamini pale ndio mahali pazuri. Kwa kuwa tunawaelimisha kwamba eneo hili bado fursa ni chache, ndio kwa sababu tumeandaa hizi package, tumeandaa hizi fursa zao tunapowahamisha, kuwapa hiki na hiki na hiki na hiki kama namna ya kuwafanya waone kwamba wanapokwenda kuna nafasi nzuri zaidi. Hii ni kwa ajili ya Ngorongoro tu, haitatokea mahali pengine, hata kuongezea kitu kwenye manani yao ili kuwawezesha kuanza maisha. Hii ni kwa ajili ya Ngorongoro tu, isichukuliwe kama itakwenda mahali pengine. Na ni kwa sababu hizo kwa niliona nitamke hili.